Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau karihal mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta fadhdhan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allahi inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. In yansurukumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Wama kana linabiyyin an yaghul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Afaman ittaba'a ridwana Allahi kaman ba'a bisakhatin min Allahi wa ma'wahu jahannam wa bi'sal masir. Hum darajatun 'inda Allahi wallahu basirun bima ya'malun. La tazalu al-ayatu tatahaddathu an ghazwati Uhud. Bado siyaki ya aya zinaendelea kutusimulia tukio la vita vya Uhud. Faqad dhakara ta'ala fima sabaqa inhizam almuslimina wama asabu bihi min ghammin wa ittirabin. Allah anasimulia kushindwa kwa Waislamu na yale yaliyowasibu katika majonzi na jakamoyo. Wa arshadahum ila mautina dai, Allah akawaelekeza walipokosea, pahala penye tatizo, pahala kwenye maradhi, gonjwa lao lilipo. Wa wasafa lahum dawa, alafu akawaelekeza na dawa, utatuzi. Wa fi hadhihi alayati alkarima, katika aya hizi tukufu, ishadatun bilqiyadati alhakima, Allah subhanahu wa ta'ala anaelimisha na kuelekeza uongozi mzuri kwenye masala ya jamii pana. Maana uongozi mzuri lazima uwe uko kwenye pande zote mbili. Kiongozi mwema, mwaminifu, mwadilifu, anayeheshimiwa na kutiiwa, na wenye kuongozwa nao pia wanatakiwa nawe na uaminifu, uadilifu na taa. Fama mukhalafati baadhi sahaba, tunachojifunza hapa, pamoja na kwamba baadhi ya masahaba walikhalifu amri ya Mtume, fama mukhalafati baadhi sahabati liawamiri rasuli sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kwamba baadhi ya masahaba walikhalifu maagizo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqad wassahum alayhi salamu bi khuluqihi alkarim, Mtume aliwaenezea ile tabia yake tukufu, kawazidi juu kwa tabia yake tukufu, wa qalbihi rahimi, na moyo wake wenye rehema. Walichokafanya ni kibaya na kimeleta madhara kama yalivyoonekana, lakini Mtume kwa nafasi yake hakuchukua maamuzi magumu kwa waliofanya kosa hilo. Walam yukhatibhum bilghilzati washidda, na alipoongea nao hakuongea nao kwa ukali na kutoa maamuzi mabaya. Wa innama khatabahum billutfi wallini, Mtume alipowahutubia aliwahutubia kwa upole na ulaini. Walidhalika ijtamaat alqulubu haula da'watihi, kwa sababu ya alichokionyesha nyoyo za waumini zilikusanyika tena chini ya dawa ya Mtume, hawakumuasi, walikubaliana naye. Watawahadat, na nyoyo zikawa zimeungana, zikawa na umoja.
Tahta qiyadatihi, chini ya uongozi wake. Wal ayatu, na aya hizi, tatahadathu an akhlaqi nubuwa, zinatusimlia au kutufunza tabia za utume. Hata mtume naye anajua kutegemea kwa Allah, anajua na yeye pia hutahiniwa, anajua maamuzi yanapotoka kwa Allah kiumbe hana werevu nayo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa na tabia nzuri. Wa anil minnati aluzma, na aya zinatusimlia neema kubwa kabisa waliopata waumini, bibi'athati rasuli rahimi, kwa kuletewa mtume mpole mwenye rehema, walqaidi alhakimi, na alikuwa ni kiongozi mwenye hikma, alikuwa analimudu jukumu lake la uongozi. Wa an baqiyati alahdathi alhamma, pia aya zinatusimlia baadhi ya matukio muhimu fi tilka alghazwa, yaliyotokea kwenye vita vile. Kwa hiyo yote yaliyojiri yaliacha masomo endelevu kwa watu watakaokuja baadaye, na mpaka sasa nasi tunanufaika na elimu tunayoipata kwenye tukio zima lile. Aya ya 159 tulisoma jana, fabima rahmatin minallahi linta lahum, basi kwa rehma za Allah wewe mtume ndo ukawalaini kwa watu wako, pamoja na walichofanya bado wewe ukashuka ukawa mpole. Walau kunta fazzan ghaliza alqalbi, lau ungelikuwa ni mtu mwenye maneno mabovu na moyo mgumu, lanfaddu min hawlik, wangekutoroka wote wakakukimbia. Fa'fu anhum, Allah akamfundisha kuwa ni mpole, yale yaliyokufika kutokana na udhaifu wao wachukulie. Wastaghfir lahum, na uwaombee msamaha kwa Allah, maana Allah peke yake ndiye anayesamehe dhambi. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani anayesamehe dhambi kama sio Allah? Kwa hiyo waombee msamaha. Washawiruhum fil amri, na kwenye masala ya maamuzi kaa nao shura, shauriana nao. Fa idha azamta, baada ya shura, utakapokuwa unatoa maamuzi utakaloliazimia, fatawakkal ala Allah, amua alafu utegemee kwa Allah. Usitegemee kwamba rai yangu mimi ni saib na kwa nilivyopanga mambo yatanyooka tu. Amua halafu umwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, hakika Allah anawapenda wale wanaotegemea kwake. In yansurukumullahu fala ghaliba lakum, ikiwa Allah atapanga kukupeni nusra, basi hakuna anayeweza kukushindeni. Mko chini ya mpango wa Allah, mtashindwa vipi? Wa in yakhdhulkum, lakini Allah akiwatelekeza akakuacheni na mipango ya akili zenu peke yake, faman dha alladhi yansurukum min ba'dihi, nani atakayekupeni nusra wakati Allah kesha watelekeza? Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, kwa Allah wanapaswa waumini wote wategemee. Wama kana linabiyin an yaghul, na haipaswi kwa nabii, kwa mtume kuiba au kufanya khiana. Waman yaghlul, na yoyote anayefanya kosa hilo, kufanya khiana, kitu cha wengi akakificha kimnufaishe peke yake, ndio hiyo. Yati bima ghalla yauma alqiyama, atakayefanya kosa hilo, hicho atakachokiiba, atakachokificha cha wengi akanufaika nacho mwenyewe peke yake, kitakuja kuwekwa wazi, atafichuliwa, atadhihirishwa nacho siku ya Kiyama. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kesha siku ya Kiyama kila mtu atalipwa kile ambacho duniani alifanya. Wahum la yuzlamun, na watalipwa bila ya kudhulumiwa. Sio kafanya jambo baya limekera tena kwa sababu kakera akatupiwa akatupiwa akatupiwa, na hili mpe na hili mpe. Hapana, Allah anasema kile ulichofanya atakuja kukulipa na hato kudhulumu. Afaman ittaba ridwana Allahi kaman baa bi sakhatin min Allahi wa ma'wahu jahannam, hivi yule ambaye anafuata ya kumridhisha Allah Atakuwaje sawasawa na mtu ambaye anaondoka duniani akiwa kakasirikiwa na Allah na makazi yake yanakokwenda yakawa kwenye moto wa Jahannam? Wa bi'sal masiru, na mafikio mabaya ni mtu kuishia katika moto wa Jahannam. Hum darajatun inda Allah, hawa watu viumbe watenda mema, wanaotenda vizuri sana haijambo, na wanaoharibu, wote wana daraja tofauti mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu basirun bima ya'malun, Allah kawaweka duniani kwa ajili ya kuwapima na anaona wanayoyafanya viumbe wake. Hum darajatun inda Allah, watakuwa wanatofautiana watu daraja zao mbele ya Allah. Wako pamoja kwenye chumba cha mtihani, lakini watapitana kwenye matokeo ya mitihani yao. Wallahu basirun bima ya'malun, na Allah anaona yale ambayo viumbe wake sasa wanafanya. Tupo tunafanya na Allah anaona tunachofanya, anahifadhi na atakuja kutulipa. Kwa hiyo leo inshallah tunaondokea kwenye aya nambari 160, aya isemayo in yansurukumullahu, ikiwa Allah atapanga kukupeni nusra, nyinyi mkawa mko chini ya nusra ya Allah, anawasaidieni, anakuongozeni, anakuelekezeni kwenye mpango utakaokupeni nyinyi mafanikio. Kama Allah atashiriki kuwapangia, fala ghaliba lakum, hamtoshindwa na yoyote. Lakini mkisema ah, achana naye, si wenyewe tuna akili wajanja kuliko yeye, mkategemea akili zenu, iyakhdhulukum, kama Allah atawatelekeza akuacheni, haya fateni hizo akili zenu, faman dha alladhi yansurukum min ba'dihi, nani atakayekupeni nusra baada ya Allah kuwatelekeza akakuachieni mtumie akili zenu za chuo kikuu? Wanafunzi wa waumini wakiwa chini ya uongozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama watakuwa wanajua kutegemea kwa Allah, wanaufahamu uwezo wa Allah, wakafuata maelekezo ya Allah, hapa duniani wao watakuwa ni wajuu na hawashindwi na yoyote. Wakimtupilia mbali wakasema akili zao na elimu zao zinatosha, Allah na yeye huwatelekeza akawaacha, haya kama mnayaweza wenyewe sawa. Anasema Allah akiwaacha mkono baada ya nyinyi kumdharau, nani atakupeni nusra kwenye mambo yenu? In yansurukumullahu, ikiwa Allah atakupeni nusra, fala ghaliba lakum, katika ulimwengu huu hakuna atakayewashinda nyinyi. Yani in arada Allahu nasrakum, kama Allah atapanga kwa ajili yenu nusra, yeye akupeni nusra, na nusra ni ushindi, nyinyi muwe juu. Kama Allah atakupangieni, na Allah kishakupangieni, mradi je, mnathamini mlichopangiwa? Mkifata alichowapangia Allah hamshindwi na yoyote. In arada Allahu nasrakum, kama Allah atataka nusra yenu, fala yumkin li ahadin an yaghlibakum, haimkiniki nyinyi kushindwa na yoyote, hakuna yoyote atakaye kuwezeni mkifuata utaratibu. Mkisema haya mambo ya zamani, asatirul awwalin, yamepitwa na wakati, sisi tuko zama nyingine, tuna elimu zetu, mkamtelekeza Allah na yeye anawatelekeza. Wa in yakhdhulkum, kama Allah atawatelekeza, bimaana akuachieni na yale mnayopanga kwa akili zenu, mipango yake si mmeikataa, mtaitupilia mbali, na yeye huacha nusra yake kwenu, akakuacheni mtegemee mnavyopanga wenyewe, maana vyake mmevikataa. Sasa likitokezea hilo, wa in yakhdhulkum, kama Allah atawatelekeza nyinyi, faman dha alladhi yansurukum min ba'dihi, nani mwingine mwenye uwezo wa kukupeni nusra baada ya kumkataa Allah na kutupilia mbali mipango yake?
Maana wa in arada khadhlanakum au khudhlanakum, kama Allah atataka kuwatelekeza, akuacheni mtumie akili zenu. Watarka muawanatikum, na aache kukusaidieni. Allah aseme hawa watu hawahitaji msaada wangu, kwa hiyo aache kukusaidieni. Fala nasira lakum, hamwezi kumpata yoyote mwingine wa kuwanusuru na mtashindwa kwa akili zenu. Famahma waqa'a lakum minan nasri kayaumi Badri, wakati wowote na kwenye mazingira yoyote mnapopata ushindi kama mlivyopata siku ya vita vya Badri, au minal khudhlani, au wakati wowote mahala popote mtakaposhindwa mkitelekezwa, kayaumi Uhdi, kama siku yenu ya vita vya Uhdi. Ni mifano yote miwili mmeona. Vita vya Badri mlikuwa dhaifu, wachache, Allah kaleta msaada wake mpaka malaika ndo walipigana, nyinyi mkajikuta washindi. Siku ya vita vya Uhdi, uzembe wenu mloufanya mlipokataa amri zake, yaliyokufikeni mmeyaona. Kwa hiyo mifano yote hai mnayo. Vyovyote itakavyokuwa, nyinyi mnahusika. Mlipokuwa mmekaa katika tawakkuli, mmemtegemea Allah, Allah kaleta msaada wake, mmeshinda. Mlipoukataa msaada wa Allah kwa kupuuza maagizo yake, Allah kawatelekeza, mmeshindwa na mmepigika vibaya. Kwa yoyote mjifunze, lolote litakalowakuta mahala popote, bimashiatihi subhanahu, linatokea kwa kutaka kwake yeye Allah. Akisema nataka niwatie adabu kidogo, yeye ndo karuhusu mpigwe, na sababu anakuonyesheni hapa ndo mlipokosea na ndio sababu ya kupigika. Fal amru kulluhu lillah, mambo yote duniani kama tunavyofundishwa kwenye qadar, khairihi wa sharrihi min Allah. Qadar ya Allah iko kwenye mambo mazuri na mabaya yote, yeye ndo muhusika, lakini nyinyi ndo wasababishaji. Chochote kitakachowakuta Allah ni muhusika, ndo mwenyewe mdhamini, lakini nyinyi ndo mtakuwa mmesababisha. Mkitaka kheri itakuwa kheri, mkitaka shari itakuwa shari. Biyadihi al-izzatu wan-nusrati, biyadihi al-izzatu wan-nusratu, Allah ndiye anayemiliki nguvu na ushindi. Walidhlalu walkhudhlan, pia Allah ndiye anayemiliki kudhalilika na kutelekezwa, yote anamiliki yeye. Akitaka akupeni msaada, anakupeni yeye msaada. Akisema naondosha msaada wangu, ni yeye kaondosha msaada wake. Je, nguvu zenu msaada wake ukiwa haupo zinatosha? Kwa hiyo mumin hatakiwi kuipa imani yake likizo. Wakati wowote abakie mumin, amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, ndo maana yake. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun. Aya imemalizia kwa kusema waumini wote mahala popote wakati wowote wanatakiwa wawe ni wenye kumtegemea Allah, hata wajione watakavyojiona, wana nguvu, wana madaraka, wana mali, wana kila kitu. Hivyo vitu havisaidii kutatua matatizo yao wala kuwapatisha wanachotamani kupata. Allah subhanahu wa ta'ala ndo mmiliki wa kila kitu. Kwa hiyo kwa waumini, athari ya imani yao ipelekee kwenye mambo yao wawe wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, basi waumini wote wanapaswa wawe wanategemea kwa Allah. Wa ala Allahi wahda, ni kwa Allah peke yake. Falyalja'u waliyatamidu almu'minun, wajielekeze na wategemee waumini kwa Allah peke yake. Wama kana linabiyin an yaghul, haiwi kwa nabii yoyote yule kufanya hiyo ghulul. Wama kana linabiyin an yaghul, haiwi kwa nabii kughushi.
Sababu ya kushuka aya hii, Allah kumtakasa mtume wake. Mnajua tabia za masala ya michanganyiko kwenye mambo ya kijamii, mambo mengi kunakuwa na tabia za watu tofauti tofauti. Wengine kazi yao midomo wameiachia, yanawatoka tu maneno, na anasema mambo ambayo hana ushahidi nayo. Sasa sababu nuzuli hadhihi alayati, sababu ya kushuka aya hii, fuqidat qatifatu hamra yauma Badri, palipotea kitu kimoja cha thamani cha dhahabu kwenye vita vya Badri. Makafiri walikuja na mali zao pale, dhahabu, wanawake, wanyama na mambo mengine. Hatimaye wakapigwa sana, wakafa 70, wakatekwa 70, na mali zao nyingi zikabakia kwenye uwanja wa vita, zikawa ngawira. Sasa palionekana pale kijiwe cha dhahabu minal maghnami, kilikuwemo katika orodha ya ngawira zilizokusanywa. Pamekusanywa vitu na watu wameshuhudia, pana hichi, pana hichi, pana hichi. Hatimaye wakati wa kukusanywa kwa ajili ya kuzingatia matumizi au mgao, kile kijidhahabu kikawa hakionekani. Wakawa wanaulizana, hapa palikuwa na dhahabu hapa, iko wapi? Mbona haionekani dhahabu moja? Faqala ba'du nasi, baadhi ya watu wenye midomo miepesi yakawatoka tu maneno, wakasema la'alla nabiyu sallallahu alayhi wasallam akhadhaha, labda mtume kile kachukua kwa ajili yake, maana ndo kiongozi hapo, kamsingizia bosi, bosi kubwa. Umefahamiana? Anasema la'alla nabiyu sallallahu alayhi wasallam akhadhaha, labda mtume sallallahu alayhi wasallam akachukua yeye kile. Sasa mtume kwake yeye ni haramu kuchukua sadaka, na hivi vitu vingine kama hivi vimeshawekewa mgao na hafanyi yeye kinyume na utaratibu. Basi msimpate wa kumshakia, mumshakie yeye kuwa kachukua. Fa anzala Allahu, ndo akateremsha Allah subhanahu wa ta'ala aya hii, wama kana linabiyin an yaghulla, na ikaja linabiyin kwa nakira kwamba hii si sifa ya nabii yoyote. Hakuna nabii alokuwa mwizi au alokuwa khain anawafanyia khiana watu wake, mali ya umma akajibinafsishia yeye. Hakuna nabii huyo. Wengine ndo inakuwa ndo hobi yao, ndo maisha yao, mali za wengi wanakusanya wao wakatumia, lakini nabii yoyote hafanyi hilo kosa. Wama kana linabiyin an yaghul, hakuna nabii yoyote anayefanya khiana kama hiyo. Waman yaghlul, na yoyote anayefanya khiana hii, nabii weshatakaswa, lakini yoyote hawa asiyokuwa nabii atakayefanya kosa hili, mali ya umma akaichukua yeye kwa manufaa yake, yati bima ghalla yauma alqiyama, atakuja kufedheheshwa mbele ya watu siku ya Kiyama kwa kutolewa kile alichokiiba, watu wakamshuhudia anacho yeye siku ya Kiyama. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kesha siku hiyo kila mtu aliyeishi hapa duniani atakuja kulipwa aliyoyatenda siku ya Kiyama. Wahum la yudhlamun, na hawatodhulumiwa, watalipwa kwa uadilifu, hadhulumiwi yoyote. Wama kana linabiyin an yaghul, haiwi kwa nabii yoyote kufanya khiana ya kuficha kitu cha wengi akakibakisha kwa manufaa yake, kwa sababu kakipenda akasema hichi changu mie, hichi nitachukua mie. Hakuna nabii anayefanya hivyo. Aliyetuma manabii ndo anawatakasa, anasema hawafanyi hilo kosa. Ma sahha, si sahihi, wala staqama shar'an, wala kisharia jambo hili halinyooki, haliwi, sharia hailikubali. Wala aqlan, hata akili tu za watu wenye akili za kawaida hazikubali hili jambo. Linabiyin min al-anbiya, kwa nabii katika manabii walioteuliwa na Allah, an yakhuna fil ghanima, Kufanya khiana ya kuficha kitu katika vitu vya ghanima, vile vya wengi, atachukuaje peke yake bila ya wenyewe wahusika kujua? Nabii yoyote hafanyi hivyo, sharia haikubali, akili pia ya kawaida ya mtu mwenye akili haikubali. Nabii aliyeteuliwa na Allah awe na udhaifu wa kufanya kosa kama hili. Wanafyu huna nafyun lishani, katao la hapa analolikataa Allah ni kulikataa hilo jambo lenyewe linalotuhumiwa. Hili jambo la aina hii nabii hafanyi. Wa huwa ablaghu, na hii imekwenda mbali zaidi, min nafyi alfi'li, kuliko kukataa kitendo chenyewe. Ile alghilli imekataliwa, kwa hiyo kitendo chenyewe pia kitakuwa kimeingia hapo, hakifanani na mtu kama huyu nabii. Lianna almurada annahu la yataatta wala yasihu. Muradi wa Allah kusema maneno haya, anasema jambo hili haliwezi kutokea na si sahihi kulifananisha na mahala kama hapo. An yutasawwara fadlan, haifai hata kulifananisha kwamba labda kachukua mtume. Ile kufananisha, kufikiria haifai. Fadlan an yuhsala wa yaqa, seuze jambo lenyewe liwe limetokea kweli. Kufananisha tu haifai, seuze useme limetokea kweli kwamba huyu nabii aliimaindi ile dhahabu, kwa hiyo kaficha iwe ni kwa ajili ya maslahi yake. Waman yaghlul, na mtu yoyote anayefanya khiana ya kitu cha wengi akajibinafsishia peke yake, yati bima ghalla yauma alqiyama, leo kama kafanikiwa hapa duniani hakuonekanwa, akanufaika na alichoiba, siku ya Kiyama atakuja kufedheheshwa mbele ya watu, kitatolewa kile alichokiiba, washuhudie watu wote siku hiyo. Waman yukhin, mtu yeyote anayefanya khiana, min ghanaimil muslimina, katika ghanima za Waislamu wengi, akachukua yeye mmoja binafsi, kafanya khiana ya kuficha shay'an, hata kitu kidogo, yati hamilan lahu ala unuqihi yauma alqiyama, atakuja akiwa kakibeba shingoni mwake, katundikiwa shingoni mwake, anacho kinaonekana juu ya kifua siku ya Kiyama. Fadihatan lahu ala ruusil ashhad, atafanyiwa hivyo kwa kufedheheshwa mbele za watu, na watu watakuwa huko akhera wanayakumbuka matukio yaliyowasibu duniani. Kwa hiyo kumbe siku ile tuliokuwa tunahangaika kutafuta kitu, kile kitu kumbe alikichukua huyu jamaa, kumbe ndo aliiba. Ukisalimika hapa duniani, siku ya Kiyama utafedheheshwa mbele za watu na hicho ambacho ulikificha. Thumma, kesha siku hiyo, tuwafa kullu nafsin ma kasabat, atalipwa kila mtu ambacho duniani alifanya. Thumma, kesha, tuwafa, italipwa siku hiyo, kullu nafsin, kila nafsi, ma kasabat, yale ambayo duniani ilichuma. Yani tuta jazaa ma amilat, atapewa malipo ya kile alichokifanya hapa duniani. Wafian, kwa uadilifu, kiasi cha ukubwa wa dhulma yake. Ghaira manqus, hapunguziwi hata kidogo. Kama kilo moja unalipwa kilo moja ile ile, haipunguzwi ikakutikana kasorobo, maana si kanuni ya mahakama hiyo. Kielelezo cha ushahidi kinatakiwa kiwe kamili. Wahum la yudhlamun, na hawatadhulumiwa kwa kuongezewa kisichowahusu au kupunguziwa katika kinachowahusu. Hawadhulumiwi kheri zao zikapunguzwa, wala hawadhulumiwi kwa kuongezewa shari kwa sababu wamechukiza. Wanalipwa kwa kiasi ya dhulma yao.
Tanalu jazaaha aladil, kila mtu atalipwa malipo yake kwa uadilifu, duna ziyadatin au naqsin, pasi na kuzidishiwa kitu wala kupunguziwa kitu. Fala yuzada fi iqabi almaasi, hazidishiwi mtu katika adhabu iliyosababishwa na maasi yake, hazidishiwi adhabu zaidi ya ukubwa wa kosa lake, hiyo itakuwa ni dhulma. Ndo Allah kasema wahum la yuzlamun, hawadhulumiwi. Hazidishiwi adhabu akaadhibiwa zaidi ya ukubwa wa kosa lake, atalipwa adhabu inayofanana na kosa lake. Wala yunqasu min thawabi almuti, wala hapapunguzwi chochote katika thawabu za mtu mwema aliyetii, kwamba alifanya mambo yake mazuri mazuri, lakini mengine faida yake au thawabu zake hazionekani. Hicho kitu kwa Allah hakitotokea. Mwenye mema yake hakuti yamepotea, na mwenye mabaya yake hazidishiwi ubaya, analipwa kwa kiasi alichofanya. Afaman ittabaa ridwana Allahi kaman baa bisakhatin min Allah, bado anasifiwa huyo nabii waliyemsingizia watu labda akachukua yeye, maana wanajua hapa tena watu hawatokuwa na la kusema, kachukua shehe. Ah, basi bwana, mashehe wenyewe wa siku hizi hao, lakini wananungunika, shehe kachukua, naona bwana, lakini wananungunika. Allah anamtakasa mtume wake, anasema afaman ittabaa ridwana Allahi, hivyo mtu ambaye anaishi duniani kwa kufuata mambo yanayompelekea kupata radhi ya Allah, anafanya kama anavyoagizwa, kama mbaa bisakhati min Allah, atakuwa sawasawa na yule atakayerudi akiwa akakasirikiwa na Allah. Anayejitahidi kufanya vizuri, ili haramu anaacha, hii si haki yangu anaiacha, japo anaipenda. Mtamfananishaje na mtu ambaye yeye habagui, hachagui, chake chake, cha wenziwe chake, halafu anarudi kutoka duniani kwenda akhera akiwa ana hasira za Allah, anarudi kakasirikiwa. Hawa watu wanafanana? Mtu aliyejitahidi kujiheshimu atakuwaje treated sawasawa na mtu ambaye hakujiheshimu? Kwa hiyo maneno, mdomo mwepesi kusema, lakini mtu anatakiwa awe na uwezo wa kuchagua maneno ya kusema. Afaman itabaa ridwana Allahi, hivi mtu anayefuata radhi ya Allah, anafanya mambo yanayomridhisha Allah, kama mbaa bisakhati min Allah, atakuwa kama yule ambaye kaondoka duniani akiwa na hasira za Allah. Wanafanana? Yani la yastawi man ataa Allah wa talaba ridwanahu, hawawi sawasawa watu hawa wawili. Man ataa Allah wa talaba ridwanahu, mtu aliyeishi maisha ya kumtii Mola wake Allah na akawa anafata radhi zake, anatenda mambo ambayo Allah yatamridhisha, katii aliyoagizwa, na anafanya mambo ambayo Allah yanamridhisha. Mtu huyu atakuwa sawasawa wa man asa Allah, na yule aliyemuasi Allah. Huyu kafata utaratibu, huyu kaukataa utaratibu, halafu muwafanye wote sawasawa, watakuwa sawasawa? Hawawi sawasawa. Aliyetii na kutaka radhi ya Allah duniani, wa man asa Allah, na aliyemuasi Allah, fastahaqa sakhtahu, akastahiki akasirikiwe na Allah, wabaa bilkhusrani, na alipomaliza maisha yake ya duniani akaondoka akiwa na hasara, anakokwenda kubaya. Watakuwa sawasawa hawa watu? Maana yake sio sawasawa. Huyu katii, kajitahidi kutaka radhi na kapata radhi ya Allah. Huyu mwingine kaasi, hakujali yeye kukosa radhi, akaondoka kakasirikiwa. Na huyu aliyeondoka kakasirikiwa, wa mauahu jahannam, mafikio yake anakokwenda ni moto wa jahannam. Wa bi'sal masiru, na ni mwisho mbaya sana mtu kufikia kwenye moto wa jahannam. Mwisho mbaya baada ya maisha yote yaliyoishi, akiondoka hapa anaambiwa wewe mtu wa motoni.
Tamata bikufrika qalilan innaka min ashabi nar, weye ishi kwa starehe duniani pako hapa kidogo tu, lakini mafikio yako itakuwa ni moto wa Jahannam. Hawawi sawa. Kajitahidi mmoja kufuata radhi ya Allah na maisha ya utiifu, mwingine hakutaka radhi ya Allah, kaishi maisha ya uasi na kamalizia vibaya na hasira za Allah na anaenda motoni. Masiruhu wa marji'uhu, mafikio yake na marejeo yake Jahannam, ni kwenye moto wa Jahannam. Wa bi'sa naru mustaqarran lahu, moto ni mahala pabaya mno pa kupumzika kwa mtu kama huyu. Kaona kaletwa duniani ni mahala pa yeye kustarehe, kaishi maisha ya starehe mpaka kamaliza muda, lakini baada ya kumaliza muda kaondoka akiwa na hasira za Allah na anafikia motoni. Hawawi sawa mtu aliyejituma kujitafutia nafasi nzuri amalizie vizuri, na yule ambaye kafanya uzembe akayakoroga akamalizia vibaya na akenda kakasirikiwa. Hawawi sawasawa hawa watu, ingawaje sisi tunashindwa kutofautisha. Yule mtu mkorofi anaye mwisho mbaya ndo hapa sisi tunamsifu na kumuona ana akili. Jamaa ana akili kweli, ana nyumba 8 sasa hivi, ana magari 6, anazo. Jitu jizi wewe unaliita lina akili. Vipimo vyetu ni tofauti na vipimo vya Allah aliyetuumba. Nasema hawa hawawi sawa sawa, hawawi sawa sawa. Hum darajatun inda Allah, watu waliopolewa hapa duniani wakirudi kwa Allah watatofautiana daraja zao. Kila mmoja ana daraja yake, ana mansibi yake, ana cheo na hadhi yake. Inawezekana yule ambaye anaonekana duni leo, siku hiyo ndo akawa yuko katika ala manzil, ana hadhi ya hali ya juu. Na inawezekana yule ambaye leo anaonekana ni mtukufu yuko juu, siku hiyo akawa duni thamani. Idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatu rafi'a, litakapotokea tukio ambalo ni kiyama, laisa liwaqa'atiha kadhiba, kutokea kwa tukio hilo si habari ya uongo, ni kweli lipo. Khafidatu rafi'a ni tukio ambalo wale walioonekana mastaa wanang'ara wanadhalilishwa siku hiyo, wanakuwa duni. Hiyo ndo nafasi yao. Na wale waliokuwa wanaonekana duni wanadhalilishwa siku hiyo, wataonekana kwenye nafasi zao za juu. Kigezo ni kwamba huyu alimtii Mola wake, kafata utaratibu, anakaa kwenye hadhi anayostahiki. Huyu kamuasi Mola wake, kaacha utaratibu, kaacha utaratibu kwa kuona yeye ndo utakayempaisha duniani awe mtukufu, mtu bora. Kwa hiyo utukufu waliokuwa nao na hadhi ya juu ya maisha ni kwa kumwasi Mola wake. Siku hiyo atakuja kushushwa awe chini, thamani hata ndogo hana. Yule aliyejitahidi kufuata utaratibu japokuwa kaonja magumu. Hapa sasa hivi mtu anaondoka nyumbani, anambia iftari hamna, hivyo jue nazi pia zimeisha, alafu na sabuni ya kufulia imemalizika, umeme unasikia mita hiyo inalia, alafu kichwa kinakugonga, huna shilingi mfukoni. Halafu we unajua haramu haikufai, ufanyeje sasa? Maisha magumu, lakini unajitahidi ala kulli hali kufata utaratibu, kumuomba Allah. Mwingine wala hajali hivyo, anakaa tu, zile meza za pale zote ziondosheni, maajua wale hatimaye watataka tu kuja kutaka nafasi zao, watakuja tutawatoza chochote. Kwa siku yeye kakaa kwenye meza yake anazikusanya tu, anazikusanya tu, watu wanalia, machozi yanawatoka. Yeye kazi yake anajua nini? Nipange hichi nikusanye pesa, nipange hichi nikusanye pesa. Shida za watu wala hana habari nazo yeye, anataka awe juu. Lakini kukaa kwake juu si kwa utaratibu halali wa Mola wake aliyeumba. Halafu wewe uwatreat hao watu watakuwa sawa sawa? Hawawezi kuwa sawa sawa. Aliyefuata radhi ya Allah hawezi kuwa sawasawa na ambaye kaondoka duniani kakasirikiwa.
Tumefahamiana eh? Afaman ittaba ridwana Allahi, hivi mtu aliyefuatilia yale ya kumpatisha radhi ya Allah, kama mbaa bisakhati min Allah, huyu atakuwa kama yule ambaye kaondoka duniani akiwa na hasira za Allah. Aliyetaka radhi ya Allah atakuwa sawasawa na yule aliyeondoka duniani akiwa kakasirikiwa na Allah. La yastawi man ataa Allaha wa talaba ridwanahu, hawawi sawasawa mtu aliyemtii Allah na akaishi maisha ya kutafuta radhi zake, huyu mmoja. Wa man asa Allaha, na mwingine alimuasi Allah kwenye maisha yake ya duniani, fastahaqa sakhtahu, akastahiki hasira zake Allah, kaondoka duniani Allah kamkasirikia. Wabaa bil khusrani, akaondoka kwenye dunia akaenda kwenye maisha ya milele akiwa ni mtu aliyekula hasara. Kisha upiga mwingi duniani, lakini anaenda akhera ana hasara, hana chochote cha kutumia kule, hakujiandaa. Wa ma'wahu jahannam, na mafikio yake yanakuwa ni moto wa jahannam. Wa bi'sal masiru, mafikio mabaya kwa mtu ni kumaliza starehe zake za duniani alafu akafikia kwenye moto wa jahannam. Hayo ni mafikio mabaya. Masiruhu wa marji'uhu jahannam, mwisho wake na marejeo yake ni moto wa jahannam. Wa bi'satin naru mustaqarran lahu, na moto ni mahala pabaya mno pa kwenda kupumzikia kwenye maisha yake ya kudumu. Hum darajatun inda Allah, yani hum mutafawituna fil manazili, watu watatofautiana hadhi zao kama tunavyotofautiana hapa duniani. Hapa tuko tofauti na huko tutakuwa tofauti. Hum mutafawituna fil manazili, watu watakuwa wako kwenye manazili tofauti. Manazili ndo hizo daraja, hadhi, vyeo. Qala Tabariyu, mwana wa chuoni Tabari kwenye tafsiri ya aya hii kasema, hum mukhtalifuna almanazil inda Allah, watu watatofautiana hadhi zao, vyeo vyao mbele ya Allah. Manzil ni nafasi anayokuwepo mtu. Faliman ittaba ridwana Allahi, huko tunakokwenda pameandaliwa kwa yule mtu aliyeishi maisha ya kutaka radhi ya Allah, alkaramatu wathawabu aljazil, anakuwa ni mtu mwenye maisha ya heshima, karama, yani ni mtu mheshimiwa. Wathawab, analipwa thawabu nyingi kwa amali zake njema alizozifanya vizuri kwa ikhlasi. Wathawabu aljazil, atapata thawabu nyingi kwa sababu kafanya kazi nzuri. Tunaweza tukaswali swala moja hapa, kama tushaswali la asiri, safu zetu 5, 10, watu wengi mashallah, lakini kila mmoja thamani ya swala yake tofauti na ya mwingine. Mwingine anakuja akaondoka kutekeleza wajibu tu, lakini mwingine anajua hasa maana ya kuswali, akaswali swala yake vizuri. Kwa hiyo swala hiyo hiyo tunapata malipo tofauti. Mwingine anajua swala yake anaswali vipi, mwingine ni mzembe, kaja hapa kutekeleza wajibu tu, akainama akainuka. Kwa hiyo yupo duniani mtu anajua kupangilia vizuri na kufanya vizuri amali zake, kwa sababu anamjua anayemfanyia ni mkaguzi makini, hadanganyiki. Kwa hiyo mtu anafanya amali yake, anajua hii ndo rasilimali yangu, ninaifanya vizuri nikanufaike siku ya kulipwa. Mwingine hapimi hivyo wala hajui. Huyo anayefanya anafanya basi tu ndo katekeleza, kaondoa wajibu. Mbovu mbaya, haya mimi nishafanya. Hawawezi kuwa sawa sawa, hadhi zao zitakuwa tofauti. Kwa hiyo wale watu wema waliofuata radhi ya Allah watakuwa wanatofautiana daraja zao, manzil zao kwenye maisha yajayo. Waliman baa bisakhatin min Allahi, na kwa yule ambaye kaondoka duniani akiwa na hasira za Allah, almahanatu waliqabu alim, Atakachokikuta huko ni udhaifu, kudhoofishwa, atadhalilika na ataishia kwenye adhabu inayouma. Hawawi sawa sawa. Peponi kuna darajati na motoni kuna darakati. Motoni watatofautiana watu na peponi watu watatofautiana. Wallahu basirun bima ya'malun, na Allah kawaweka waja wake kwenye maeneo ya mtihani duniani, anayaona wanayoyafanya viumbe wake. Wallahu basirun, Allah ni mwenye kuona, bima ya'malun, wanayoyafanya viumbe wake kwa sasa. Si tunafanya na overall supervisor yupo anajua tunachokifanya. La takhfa alaihi a'malul ibadi, mbele ya Allah hazijifichi, hazipotei amali za viumbe, kila kitu anajua Allah. Wasayujazihim alaiha, na siku akikutana nao hiyo kesho, siku ya Kiyama, Allah anakwenda kuwalipa viumbe wake kwa mujibu wa walichofanya hapa. Hapa wanafanya, kesho ni malipo ya walichokifanya hapa. La takhfa alaihi a'malul ibadi, kwa Allah hazipotei, hazijifichi amali za waja. Wasayujazihim alaiha, Allah atakuja kuwalipa kwa mujibu wa amali zao walizotenda. Thumma dhakara taala almu'minin, kisha aya ifuatayo Allah anawakumbusha waumini bilminnati aluzma, ile neema yake kubwa, alaihim, aliyowaneemesha nayo, bibi'ithati khatamil mursalina, kwa kuwaletea huyu mtume wa mwisho. Yani kawapa favor, kawa ofa kitu cha thamani sana, kukuleteeni mtume. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad manna Allahu ala almu'minin, kwa hakika Allah amewapendelea, amewanufaisha, amewaneemesha sana waumini. Waumini wamependelewa sana, wamenufaishwa sana, wameneemeshwa mno. Na nani mneemeshaji? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad manna Allahu, Allah ameneemesha, ametoa neema yake kubwa tu, ala almu'minina, kuwaneemesha waumini. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, alipowaletea mjumbe wake ambaye anatokana na wao wenyewe, ni binadamu mwenzao, ndugu yao, wanamfahamu nasabu yake, makuzi yake, tabia yake. Maana watu walihoji wakasema, kwa nini Allah hakuleta mtume malaika? Anakuja kutuambia huyu mtume wa Mungu, mtume apewe huyu, kwa nini asipewe mtukufu katika watukufu wa miji yetu miwili? Pia wamesema. Allah akasema, lau kana fil ardi malaikatan yamshuna mutmainnin lanazzalna alaihim minas samai malakan rasula, kama ingelikuwa hapa ardhini duniani kuna malaika wao ndo wanaoishi, makazi yao ya muda ni hapa, angewaletea mtume malaika mwenzao, lakini kwa sababu wako watu kawaletea mtume mtu. Mefahamiana? Kwa hiyo ni neema kubwa kwa waumini. Wasiokuwa waumini ndo hawakuitaka hiyo neema, wanaikataa wenyewe. Kwa waumini wameneemeshwa sana na Allah, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pale alipowaletea mtume mwenzao anatokana na wao wenyewe, wanamfahamu. Mtume ni mtu na waumini ni watu. Akiwaambia tumeambiwa tufunge, yeye mwenyewe ndo kigezo, anafunga. Naona raha yake hiyo. Tumeambiwa tusiibe, yeye mwenyewe ni mfano, haibi, na siku nyingine anashinda na njaa, hajapata riziki. Ingelikuwa mtume ni malaika, watu wangekuwa na mengi ya kusema kiasi, kwa sababu yeye hali eti hajui uchungu wa njaa. Shenzi huwa anatuokeshana njaa tu. Akwambieni malaika msiibe, anasema yeye hana matumizi, eti hali hanywi, hajui shida ya njaa. Mimi nina watoto wananitegemea, nitaishije? Hoja zingekuwa nyingi, lakini mmeletewa kigezo, huyu mwenzenu Yale ambayo anayamudu na nyie mnayamudu. Neema kubwa kuletewa mfano wa mtu kama nyinyi akuonesheni kupractice yale yanayotakiwa. Angekuwa malaika, ingekuwa kesi hazishi hapa, malalamiko tele kila siku. Nafahamu eh? Kwa hiyo Allah amewaneemesha waumini alipowaletea mtume wake anayetokana na wao wenyewe, mwenzao. Wallahi laqad an'ama Allahu 'ala almu'minin, wallahi Allah amewaneemesha waumini hina arsala ilaihim rasulan arabiyan min jinsihim, alipowapelekea mtume mtu kama wao, Mwarabu, jinsi yao ni mtu. Hawa watu wamepelekewa mtu. Arafu amrahu, watu waliokuwa pamoja naye kwenye eneo aliloletwa wanamfahamu historia yake, wanamfahamu utungo wa nasabu yake, wanajua maadili na tabia yake. Wa khabiru sha'nahu, wali experience uwepo wa huyu mtu tangu walipozaliwa, wana khibra ya kutosha, experience yani. Wa khassa ta'ala almu'minina bidhikri, kwenye aya Allah amewataja waumini maksusi, sema laqad manna Allahu ala almu'minin, Allah amewaneemesha waumini, kawataja waumini. Wasiokuwa waumini hawawezi kukopa na hiyo neema ya Allah. Allah kawataja waumini makhsusi. Wa in kana rahmatan lilalamin, japokuwa mtume huyu ni rehma kwa walimwengu wote. Kwa nini neema kwa huyu bwana iko kwa waumini tu? Ndiyo, kwa sababu wao ndo wanaoneemeka na uwepo wake. Wengine si weshakataa, washalikunuta hilo jambo, wamelipiga kiki. Liannahum, kwa sababu waumini, kisa cha kutajwa wao hapa, humul muntafiuna bibi'thatihi, waumini peke yao ndio wanaonufaika na kutumwa kwake huyu bwana. Wamekubali kile ambacho huyu katumwa, na waumini ndo wanaishi kwa kukifanyia kazi. Wanaokataa ndo wamekataa wenyewe. Kwa hiyo Allah akaleta neema sana kwa waumini kuwatumia mtume mtu kama wao wanamfahamu. Kazi aliyopewa na majukumu yake mtume huyu, yatlu alaihim ayatihi, katumwa aje awasomee watu aya za Mola wao Allah. Yatlu alaihim, awasomee ayatihi, aya za Allah. Yani yaqra'u alaihimul wahya almunazzal. Huyu mtume jukumu lake la awali kaletwa awasomee watu wote aya za Allah ambazo anateremshiwa yeye kama wahi. Wayuzakihim, jukumu lake la pili mtume huyu, watu walikuwa hawana dini, hawana maarifa, hawana ustaarabu, wako kwenye ujinga mkubwa. Jukumu lake la pili kaletwa mtume awatakase watu, awafunze maadili, tabia njema, uongozi na mambo mengine. Yale mabaya waliokuwa nayo wayatupe kando, awapachikie mazuri yatakayowafundisha maadili mema, ustaarabu, tabia nzuri na mambo mengine. Yani yuzakihim bimaana yutahiruhum min adh-dhunubi wa danasil a'mali, awatakase kutokana na dhambi na yale matendo mabaya, taka za matendo mabaya wanayoyafanya. Wakiacha mabaya wakifanya mazuri watakuwa wametakasika, maana mabaya yanachafua, mazuri ndio yanayotakasa. Kwa hiyo jukumu la pili la mtume aje awatakase watu, awatoe kwenye mabaya, awaelekeze kufanya mazuri. Jukumu lake la tatu, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, ametumwa huyu mtume aje awaelimishe watu. Walikuwa kwenye ujinga, jahilia. Kwa hiyo pahala penye ujahil ni kuweka elimu. Kwa hiyo wameletewa mwalimu. Wayuallimuhum, awaelimishe watu alkitaba walhikma, kitab na hikma. Yani maana yake wayuallimuhumul qur'ana almajida, awafahamishe Qur'ani tukufu, wasunna, Almutahhara, na sunna iliyotaharika. Sasa aya ndo ile ile Qur'ani hii. Alkitaba walhikma, wengine hutafsiri alkitaba ni general knowledge, elimu yote ya duniani inaanza na kusoma, kuandika na kuhesabu, ndo maana hiyo ya alkitaba. Watu watakapokuwa na elimu ndipo wanapofanya mambo yao kwa ufanisi, tofauti na wakawa wajinga, ufanisi unakosekana. Na hiyo alhikma, hikma ndo hiyo sunna, ule ustaarabu, umakini wa usimamiaji wa maslahi ya jamii aliokuwa nao Mtume, ambao yeye kapewa kutoka kwa Mola wake aliyemtuma. Na hikma maana yake ni kulifanya jambo kwa vile ambavyo hivi ndio inavyostahiki zaidi kufanywa na si zaidi ya hapo. Na Allah ndo hakimu, anafanya Allah kitu ambacho taktadhihi alhikma, kile anachokifanya Allah hivyo ndo kinachotakiwa kiwe. Ukikibadilisha haiwi tena sasa kilichofanyika kihikma. Kwa hiyo kaja Mtume awasomee watu wahi, ndo Qur'ani aliyopewa, awatakase na zile tabia mbaya zote walizokuwa nazo, jukumu la pili. Na jukumu la tatu, awasomeshe elimu. Walikuwa wajinga, kwa hiyo ahimize, asimamie suala la elimu. Wa sunna, hii ni masala ya ustaarabu na uongozi wa jamii, kama vile tunasema sunna ya Mtume, yani mwenendo wake katika kusimamia mambo ulikuwa hivi. Kama walikuwa wajinga, basi wafundishwe ustaarabu. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, yalilengwa haya wanufaike nayo waumini, ijapokuwa waumini hawa ambao wakitajwa leo tunasema radhiallahu anhu, kanu walikuwa min qablu, kabla ya kuletewa huyu mtume, hawa hawa ambao wamefikia viwango vya juu kabisa vya taa, mpaka leo wakitajwa tunasema radhiallahu anhum. Wameletewa mtume, kiongozi, mwalimu awafanyie mabadiliko. Wa in kanu min qablu, ijapokuwa walikuwa kabla ya kuletewa huyu mtaalamu, la fi dalali mubin, waliishi katika upotevu wa wazi kabisa. Kwa hiyo lengo la kuletwa kwa huyu mwalimu lilifanikiwa, ulimwengu ukapata ustaarabu na watu wakajua dini, wakaacha ule ujinga ujinga uliokumba dunia kwa kipindi kirefu kabla ya kuja mtume. Innahu wa innahu alhalu washa'nu, hii innahu hali ya uhalisia wenyewe. Kanu qabla bi'ithatihi, watu walikuwa kabla ya kuletwa mtume, fi dalalin zahirin, walikuwa wako kwenye upotevu wa wazi. Dhahiri watu walikuwa kwenye upotevu, wajinga wajinga wajinga. Fanqalabu min adh-dhulumati ila nuri, kwa kuja mtume watu wakabadilishiwa mwelekeo, wakatoka kwenye viza mbalimbali wakaelekezwa kwenye nuru moja ya ustaarabu na tabia njema. Wasaru afdalul umam, wale watu waliokuwa wanaishi kwenye ujinga kwa muda mrefu wakawa ni umma bora katika umma zilizoletwa hapa duniani. Kwa leo inshallah tuishie kwenye aya hii, ila kama ada tutarudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, basi kwa rehma za Allah wewe mtume umekuwa ni laini kwa watu wako, si mtu wa kufokea fokea na kutoa adhabu adhabu, ni mtu unayewachukulia, unawajali watu, unajua weakness zao. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, basi kwa rehma za Allah wewe umekuwa laini kwa watu. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi, kama ungelikuwa ni mtu mwenye maneno mabaya na mwenye moyo mgumu, Lanfadhu min hawlik, watu wangekukimbia, usingekuwa na mtu karibu. Fa'fu anhum, basi endelea na tabia nzuri, wasamehe kwa yale ambayo wamekukwaza kutokana na tabia zao na mapungufu yao. Wasamehe kwa yale waliokukwaza kwenye haki yako ya uongozi, hawakukusikiliza, wamekusababishia kidogo maafa, wasamehe. Wastaghfir lahum, alafu waombee msamaha kwa Allah. Wao wenyewe wataomba, lakini si kama utakavyowaombea wewe. Waombee msamaha kwa Allah. Washawirhum fil amri, na kwenye suala la jamii, suala la maamuzi, kaa nao shura. Tafuta watu ambao suala fulani, huyu ndo field yake, huyu ndo profession yake, washauri. Unataka kuzungumza mambo ya ukulima na wewe si mkulima, ita wakulima wenye kujua kilimo, ushauriane nao. Unataka kuzungumzia masala ya uchumi, ita watu ambao hiyo ndo fani yao, watakushauri vizuri. Tumia vizuri vipaji vya watu huku chini, ndo sifa ya uongozi. Haina maana ukiwa kiongozi wewe ndo unajua kila kitu kuliko kila mtu, haiko hivyo. Lakini wewe utakuwa una uwezo na ujuzi wa kutumia vipaji vya watu wa huku chini kwa maslahi ya mapana ya jamii pana kubwa, ndo kiongozi. Kwa hiyo ili umudu kuwa na tabia nzuri kama hivyo ulivyoonyesha, wasamehe kwa pale ambapo wamekukwaza, waombee msamaha kwa Allah, na kwenye suala la maamuzi shauriana nao, utapata kitu muwafaka munasib. Fa idha azamta, na hapo ukishaka ashura, ukasikiliza ushauri, rai za watu, maoni yao, utakapokuwa unatoa maamuzi sasa, fatawakkal ala Allah, maamuzi yako pia umtegemee Allah. Unaweza ukawa unaona naamua hivi kwa jambo hili, lakini ikawa sivyo kama ulivyopanga, usifikie lengo lako. Lakini ukimtegemea Allah, Allah ndo anayeweza kusawazisha kila kitu. Usimtenge ukasema mimi ninajimudu mwenyewe na maarifa ya kutosha. Mtegemee Allah kwenye maamuzi. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, hakika Allah anawapenda wale wanaotegemea kwake. In yansurukumullahu, ikiwa Allah atakupangieni yenye nusura yenu, akakunusuruni Allah, fala ghaliba lakum, duniani hapa hakuna atakayewashinda, maana hakuna mwerevu anayeweza kumshinda Allah. Sasa Allah apange alafu ashindwe, haiwezekani. Kwa hiyo Allah akikupangieni jambo la kukupeni nusra, hamshindwi na yoyote. Wa in yakhdhulkum, lakini mutahadhari upande wa pili, Allah akiwatelekeza akakuachieni mtumie akili zenu, fani zenu, wasomi wenu, faman dha alladhi yansurukum min ba'dihi, kama Allah akawatelekeza, nani atakaye kunusuruni baada yake, wakati Allah mshamkataa, mmemweka kando. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, na waumini wote wanapaswa wategemee kwa Allah. Wama kana linabiyin an yaghul, na haiwi kwa nabii yoyote kufanya khiana kwenye mali ya wengi. Waman yaghlul, na yoyote anayefanya khiana akaficha kitu, yati bima ghalla yauma alqiyama, hicho alichokificha atakuja nacho siku ya Kiyama hadharani. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kesha siku hiyo ya Kiyama kila nafsi italipwa ilichokichuma duniani. Wa hum la yuzlamun, na hawatadhulumiwa, watalipwa watu bila ya kudhulumiwa. Hakuna haki yao yoyote katika kheri itakayopotea, wala hakuna shari yoyote ambayo wataongezewa kwa sababu wamechukiza. Hakuna chuki ya hivyo. Allah atakulipa kwa uadilifu. Umeenda na dhambi kilo 10, anakulipa kwa mujibu wa kilo 10. Ukienda na dhambi tani 1, anakulipa kwa mujibu wa tani 1. Haongezi. Umefahamiana eh? Afaman ittaba ridwana Allahi, hivi yule anayeishi kwa kufuatilia mambo yatakayompatisha radhi za Allah, anajitahidi kujichunga na kujiheshimu, kama mbaa bisakhti min Allah, atakuwa kama yule ambaye Anaondoka duniani akiwa kakasirikiwa na Allah. Wa ma'wahu jahannamu, na mafikio yake yakawa ni moto wa jahannam. Wa bi'sal masir, na mwisho mbaya sana ni mtu kuishia katika moto wa jahannam. Hum darajatun inda Allah, hawa watu unaowaona duniani leo mbele ya Allah watakuwa wanatofautiana daraja zao. Hum, hawa watu hawa, darajatun inda Allah, mbele ya Allah watatofautiana daraja zao, watakuwa na manazil tofauti. Wallahu basirun bima ya'malun, na Allah anayaona wanayoyafanya waja wake hapa. Allah anayaona. Laqad manna Allahu ala almu'minin, kwa hakika Allah amewaneemesha sana waumini. Idh ba'atha fihim rasulan minhum min anfusihim, pale alipowaletea mtume anayetokana na wao wenyewe, mtu kama wao. Yatlu alaihim ayatihi, huyu mtume jukumu lake la awali ni kuwasomea watu aya za Allah. Wayuzakihim, na jukumu la pili ni kuwatakasa, kuwatoa kwenye tabia chafu akawapeleka kwenye tabia njema. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, jukumu lake la tatu kaletwa kama mwalimu awafundishe watu elimu mbalimbali na awafundishe mambo ya uongozi, kusimamia jamii yao. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, wamepewa neema hizo hali ya kuwa kabla ya kuja huyu mtume walikuwa wako katika upotevu wa wazi kabisa. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mama, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Zingatia hii Ramadhani, wengine wanaenda mbali, maswali yako yasiwe marefu. Haya, twende.
Nataka kufahamu swala langu hili. Tunafahamu kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshushiwa yeye hizi aya, lakini mpaka leo sijatambua huu ukusanyaji wa hii Qur'an mpaka leo msahafu umekamilika huu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maana utaikuta sura hii.
Qur'ani kaikusanya yeye, maana yeye ndo aliyeteremshiwa, lakini kuandikwa kwenye msahafu mmoja, hii kazi walifanya masahaba baada ya kifo chake yeye mtume. Kanuni ya awali ilikuwa ni kuihifadhi moyoni, kwa sababu yeye mtume mwenyewe alikuwa hajui kusoma na kuandika. Anachopewa anakihifadhi moyoni, anapowasomea watu na wao wanahifadhi moyoni. Lakini kwa sababu yeye uwezo wake tofauti na hawa watu, watu wenyewe ndo walikuwa wanaandika. Kwa hiyo wakati mtume yuhai alikuwa anao waandishi wake maalumu wanajulikana kama watu wanne hivi. Anawaambia ikishushwa aya hii iwekeni chini ya aya fulani, hii iwekeni chini ya aya fulani, aya hii iwekeni chini ya aya fulani. Kwa hiyo waandishi walikuwa wanaandika sehemu zao tofauti tofauti. Ikikamilika sura, yeye ndo anayewaambia hapa sura hii imetimia. Na hata majina ya sura yeye mwenyewe mtume ndo aloweka haya majina ya sura. Kwa hiyo yeye kashushiwa, kawasomea watu, watu wakaiandika na akawa wanawafahamisha, hii iwekeni hapa, hii iwekeni hapa, ndo zikapangika sura kama zilivyo wakati yeye yuhai. Lakini kwa sababu utamaduni wa wakati ule watu wanaihifadhi moyoni na wanaitumia mchana na usiku. Usiku wanasoma Qur'ani na mchana wanasoma Qur'ani, haipotei kwa sababu wanajua kusoma Qur'ani alafu ukaisahau kosa. Wakati wa vita hivi vinaendelea baada ya mtume kufa, wakawa wanakufa watu wengi waliohifadhi Qur'ani. Masahaba waliokuwepo, viongozi wa wakati huo, ndo wakaja na rai hii Qur'ani tuiandike. Na ulikuwa mjadala mkali, wengine wanasema tutafanyaje jambo ambalo mtume hajalifanya, tuiandike Qur'ani kwenye kitabu kimoja. Wakasema hoja yao, wengine wakatetea walioihifadhi Qur'ani wanaondoka, tunahofia kwamba huko mbele tusije tukapata dhima kwa Allah kwamba hichi kitabu kimeondoka na waliokihifadhi nyoyoni. Watu wanazaliwa kila siku, wataijuaje Qur'ani? Wakawafikiana, baadaye ikaandikwa katika visomo tofauti tofauti. Wakasema na hili nalo pia litawakanganya watu, kwa hiyo visomo vingine vikachanwa, ikabakia hii moja, Raskul Uthmania.
Lakini vile visomo vingine watu ndo kama unavyosikia kwenye maeneo tofauti wanasoma. Kwa hiyo suala la kuiandika Qur'ani kwenye kitabu kimoja halikuwepo wakati wa Mtume. Waliofanya hivi ni masahaba baada ya kushauriana. Kama hawakufanya hivi, na sisi ndo tusingelikikuta hichi kitu. Waliokuwa nayo nyoyoni wangekuwa washakufa nayo, dunia ingeingia kwenye ujahili tena vile vile. Umeridhika? Haya, muda na wengine wanatoka mbali, wengine wakuja na baskeli hapo, si wengine angalau tuna vitututu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wa najjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.